Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano.
I really want to thank our government of Tanzania.
Unajua wachungaji wa TAG,
You know, pastors of TAG,
sisi kanisa
we as a church,
tunatokana na Mungu
we come from God.
na tupo kwa ajili ya Mungu.
And we are here for God.
Serikali
The government, it comes from God.
inatokana na Mungu na ipo kwa ajili ya Mungu.
And it's there for God.
Sisi tukifanya vibaya tutahukumiwa na Mungu.
When we do bad, God is going to judge us.
Kanisa tukifanya vibaya Mungu atatuhukumu.
As a church, when we do bad things, God will judge us.
Tukifanya vizuri Mungu pia atatutunuku.
But when we do good, God is going to reward us.
Serikali nayo kwa sababu inatokana na Mungu, wao hawajui, kuanzia yule mdogo mpaka yule wa juu. Wakifanya vibaya Mungu atawahukumu.
So even the government, when they do bad, from the least to the greatest, God will judge them.
Wakifanya vizuri Mungu atawatunuku.
And when they do good, God will reward them.
Na hukumu ya Mungu inaanzia hapa hapa duniani na hatimaye uzima kule wa milele.
And God's judgment begins right here on earth up to the everlasting.
Wao kama serikali
Them as a government,
wametupa sisi uhuru wa kufanya mambo yetu bila kuingiliwa.
they have given us the freedom to do our things without interference.
Tuna uhuru wote wa kufanya kazi hapa Tanzania.
We have got all the freedom to work here in Tanzania.
Na siku wakiingilia uhuru wetu tutapambana nao.
And the day they try to enter in our freedom, we are going to fight with them.
Jamani, haleluya! Maana ni haki yetu kufanya yote tuliyotumwa na Mungu.
Because it's our freedom to exercise everything which God sent us to do.
Bwana asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Na serikali ya Jamhuri ya Tanzania wametupa uhuru huo.
And the government of the Republic of Tanzania, they have given us that freedom.
Jamani, haleluya!
Hallelujah.
Dini zote Tanzania ziko huru.
All the religions in Tanzania, they are free.
Na wao wamewekwa na Mungu
And with them, they have been put there by God.
na wanatawaliwa na katiba
And they are governed by the constitution of the country.
ya nchi. Tuwape na wao uhuru wa kufanya kazi walizopewa kuliongoza taifa.
Let us give them also the freedom to exercise what they have been given to do by the government of Tanzania.
Jamani, amina.
Amen.
Na sisi kama wananchi
And we as the citizens, we have put two
tumeweka vyombo viwili, instruments za kuangalia.
instruments to see them, to oversee them.
Mungu ameweka bunge
God has put the parliament to oversee the government.
lisimamie serikali, na Mungu ameweka mahakama
And God has put the judiciary
kwa niaba ya wananchi
on behalf of the citizens to oversee the government.
isimamie serikali. Wakivunja sheria wanaonyeshwa kadi nyekundu.
When they break the constitution, they are shown the red card.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jamani, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hebu tuwaachie uhuru wafanye waliopewa na Mungu.
So let us give them the freedom to do what they have been given by God to do.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana serikali.
So I really thank the government.
Mmetupa kibali cha kujenga.
You have given us the permit to build.
Mmekagua ujenzi
You have come to inspect the building.
na mmeridhishwa na ujenzi.
And you have been satisfied by the inspections.
Na leo serikali ya mkoa iko hapa na serikali ya bunge iko hapa.
And today the government of the region is here and the government of the parliament is here.
Asante, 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 asante.
Thank you, thank you, thank you so much.
Lakini pia nashukuru sana Mheshimiwa msaidizi wa rasi
But also I really thank you so much, the assistant of the RAS
na Mheshimiwa mwakilishi wa mbunge.
and the assistant of the member of parliament.
Nawashukuru kwa mambo matatu.
I thank you for three things.
Kwanza,
First,
Jana umeme ulikatika hapa pote,
Yesterday, electricity was not here in this place.
na kulikuwa na mkwamo wa shughuli kwa sababu ulihitaji umeme,
And there was a standstill of the things because we needed electricity.
na kulikuwa jenereta yetu pia iliharibika,
But also our generator had a technical problem.
tuliokwenda kuichukua na yenyewe ilikuwa haitoshi matumizi.
What we went to get also was not enough for the...
Mida ya saa 2:30
At around 8:30 p.m.,
niliipigia serikali simu,
I called the government.
nikamwambia jamani, mimi niko hapa Dodoma,
I told them that you're there in Dodoma.
niko hapa Mwanza, tuna kazi muhimu kesho
I'm here in Mwanza. We have got a great thing tomorrow.
na leo usiku kucha,
And tonight.
na kule kwetu umeme wote mmekata.
And there in a place there's no electricity.
Chonde, naomba mrudishe umeme sasa hivi.
Please, please bring back the electricity.
Na ndani ya dakika 10 umeme ulirudi.
And in 10 minutes, electricity came back.
Na wakasema tutazingatia sherehe yako mpaka umalize kesho.
And they told me we are going to make sure until you finish your celebration.
Jamani, amina. Piga makofi mengi ya shukurani. Na leo tumepokea barabara, tumepokea zawadi.
And today we have received the gift of the road.
Kwanza, ukumbi wa kutosha watu karibu 1200 unaingizwa rasmi kama ukumbi wa kipekee katika jiji la Mwanza.
That this hall, which is able to carry 1,200 people, it has been taken as one of the special halls here in Mwanza.
Bwana asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Na Mheshimiwa Rais,
And Honorable Ras, I want you to know, this is not the first time.
nataka ujue hii sio mara ya kwanza. Pale Dodoma ukumbi wetu ndio ukumbi mkubwa kuliko ukumbi zote za Dodoma sasa hivi.
Then Dodoma, our hall, it is the largest hall, more than any hall in Dodoma.
Unaweza ukachukua watu 6,000
It can take 6,000 people.
na wizara mbalimbali za serikali zinatumia ukumbi ule.
And different ministries of the government, they use that hall.
Na ukumbi huu tunauacha wazi.
And this hall, we are leaving it open.
Tunaomba wizara mbalimbali za serikali pia na mashirika mbalimbali yaje yatumie senta hii kwa ajili ya vikao na mikutano.
We are asking different ministries and different institutions to come and use this hall.
Jamani, amina. Jamani, amina. Lakini pia zawadi ya pili tumepata leo.
But today, the second gift which you have received from them,
Sijui kama mmesikia nyie.
I don't know if you have heard,
Tumepata barabara za kisasa.
we have got roads.
Mbona msimame jamani? Tumepata barabara za kisasa.
They have given us roads. Woo!
Jamani, amina. Barabara za kisasa.
Modern roads.
Yaani mimi nimefurahi nyie.
I'm so happy
Maana kila nikipandisha huu mlima nafikiria barabara tu.
because every time when I come here, I think of the road.
Na ninaposhuka nafikiria barabara tu.
And when I go down, I think of the road.
Lakini leo tumepata majawabu.
But today, we have finally received the answer.
Naomba mkae chini.
You can take your seats.
Nifikishie shukurani kwa Mheshimiwa Makala.
Take my regards to Amos Makala.
Na Makala ni mtu wetu wa Morogoro na mimi natoka Morogoro.
And Makala is from Morogoro, and I also come from Morogoro.
Kwa hiyo mwambie bwana mtu wako wa Morogoro ameshukuru. Alafu nifikishie salamu kwa Mabula, Mheshimiwa Dr. Mabula.
And take my regards to Dr. Angelina Mabula and tell her we rethink.
Mwambie tunashukuru. Jamani, amina. Sasa napohitimisha salamu,
So as I conclude my appreciations,
nataka niseme mambo mawili
I want to say two things
kwa mkuu wa chuo
to the principal of the college
na wanachuo hiki.
and all the college students.
Jambo la kwanza,
The first thing,
tutunze miundombinu ya chuo vizuri.
let us take care of these infrastructures of the college.
Tunatumia mamilioni na mamilioni kujenga katika vyuo vyetu.
We are using millions of shillings to build our colleges.
Na niombe hapa katibu na mkurugenzi mkuu wa vyuo ili ulisikie.
And I also am requesting you, the secretary of all the colleges, to hear.
Siridhishwi sana na utunzaji wa hiyo miundombinu katika vyuo vyetu.
I'm not so much satisfied with the way of caring our colleges the way we are doing
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hasa baadhi ya vyuo.
for some of the things.
Kwa hiyo naomba sana,
So I'm asking you,
hili jengo linang'aa, linameremeta, linapendeza.
this building is very smart and very good and very...
Libaki hivi hivi, linang'aa, linameremeta, linapendeza siku zote za uhai wake.
Let it remain this way, very smart, very.
Jamani, amina. Jambo la kwanza.
That's the first thing.
Jambo la pili,
And the second thing,
huu ukumbi tunaweza kufanya ibada zikafanyika hapa za kujaza ukumbi huu.
we can do services to fill this hall.
Na eneo hili tulilopo ni eneo la maelfu na maelfu na maelfu ya watu.
And this area has got thousands and thousands of people.
Na hakuna kanisa lenye ukumbi kama huu
And there's no church with a big hall like this one, of this quality.
wa kiwango hiki. Ninyi mmepata.
So you have got.
Na hili ni tatizo la vyuo vyote.
And this is a problem to all the colleges.
Tunajenga majengo makubwa,
We build very big buildings,
lakini chuo, kanisa la chuo lina watu wachache.
but the church of the college has got very few people.
Sasa naomba sana Imakulata, wewe umekaa Togo, umeona lile kanisa la chuo linajaa maelfu na maelfu na maelfu.
You stayed in Togo and you saw that that hall has got thousands and thousands of people.
Jamani, amina. Sasa nataka makanisa yote ya chuo yajae washirika maelfu na maelfu na maelfu na maelfu.
I want the college churches to be filled with thousands and thousands and thousands of people.
Vyuo visiwe mfano tu, wasiwe tu waalimu wa wachungaji, lakini waonyeshe mfano kupitia makanisa yao.
Let them not just be speakers, but example through their churches.
Na makanisa ya chuo yawe shamba darasa kwa wanafunzi waliopo ndani na waliopo nje.
And the churches of the college, let them be a nursery for the students who are in the college and those who are outside the college.
Kwa hiyo naomba mkurugenzi na watu wote wa idara ya elimu
So I'm asking you, as the executive chairman,
mfanye mabadiliko makubwa namna ya uendeshaji wa makanisa yaliyopo chuoni ili yakue na kukua yawe makanisa ya maelfu kwa maelfu kwa maelfu.
to make a reform for the church colleges to be people or to be churches of thousands of people.
Maana kujenga ukumbi kama huu afu kakaa wazi tu, hapana. Tunataka ujae washirika hapa.
Because building a big hall like this one and then it remains few people is not good.
Hapo tunatendea haki rasilimali zilizowekeza hapa.
We shall do the right thing concerning the materials which have been invested here.
Bwana asifiwe sana.
Praise be the name of the Lord.
Sasa nataka